Kwa niaba yao tena, kwa kuwa pale sikupata nafasi, nikushukuru sana kwamba katika kipindi chako cha miaka 4 ya kuwa rais wa nchi yetu, sisi watu wa Bumbuli tumepata manufaa makubwa sana. Tunashukuru sana kwamba miradi ya maendeleo peke yake imeweza kuinua ubora wa maisha ya watu. Mheshimiwa Rais, tunapoelekea kwenye uchaguzi sasa, kuna mambo mawili tunaweza kufanya sisi kama wabunge. Moja ni kushukuru kwa yote yaliyofanyika katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, au kuanza kusema ambayo yanahitajika kufanyika kati ya sasa na uchaguzi. Sisi tunadhani wajibu wetu ili kuwakumbusha wananchi yale ambayo yamefanyika chini ya uongozi wako. Hapa tutatoa maneno ya shukurani na kukumbushana nini kimefanyika. Sisi watu wa Bumbuli kwa muda mrefu sana tumekuwa tunalilia barabara ya Soni, Bumbuli, Dindira, kwa Shemshi na Korogwe. Kwa miaka 20 sasa ndio imekuwa kilio chetu. Juzi mwezi huu wa pili, takriban wiki 3 zilizopita, tulipata taarifa ya waziri wa ujenzi kwamba umetoa kibali sasa barabara hiyo itangazwe na ijengwe kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Rais, utakuwa umeacha historia kubwa sana katika milima hii ya Usambara, kwa sababu kama unafahamu barabara ya kuja Lushoto ni hii moja tu ambayo umeipitia. Tutakapojenga ile barabara, maana yake ni kwamba tutapata barabara ya pili, kwa sababu huko nyuma yaliwahi kuporomoka mawe yakaziba hii barabara. Huku Lushoto kulikuwa hakujiki kwa wiki 2, vitu vikapanda. Barabara hii itatoa nafasi hiyo na kukuza uchumi wetu. Tunakushukuru sana sana sana. Mwenyekiti wa mkoa anafahamu katika ziara zake huku walimwambia watu wa kwetu kule kwamba mambo mengine yote mmeyafanya na tunashukuru, barabara ndio itafanya tuwape kura. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie kwa barabara ile kutangazwa na sasa mkandarasi kutafutwa, kura zote za jimbo la Bumbuli na za wilaya ya Lushoto ni za kwako. Mheshimiwa Rais, kuna zao letu la chai, tunaongea na waziri muhusika. Watu wa Bumbuli wanataka VETA, nimeongea na waziri muhusika. Tumehakikishiwa mradi mkubwa wa maji wa Bumbuli na Soni, kwa hiyo zetu sisi ni shukurani. Mheshimiwa Rais, huku unafahamu historia ya uchaguzi wa vyama vingi. Mwaka 95 CCM kura za rais zilikuwa asilimia 61. Mwaka 2010 zilikuwa asilimia 60. Mwaka 2015 asilimia 58. Lakini katika miaka yote hiyo ambayo zilikuwa 60 na 50 na huku Lushoto zilikuwa ni juu ya 80. Milima hii siku zote ni milima ya CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakutakuwa tofauti na safari hii, na hasa chini ya ugombea wako ambao watu wameona matunda ya uongozi wako. Naomba nikuhakikishie kwamba tutafanya kazi kuhakikisha kwamba hatushuki asilimia 90 kwa kura za CCM.